Nina somo zuri linasema usizitegemee akili zako katika kumiliki hazina zilizofichika. Usizitegemee, don't depend on your own understanding in possessing the hidden treasures. Usizitegemee akili zako katika kumiliki hazina zilizositirika. Hebu nianze kwa utangulizi wa hili somo ambalo nafundisha kusoma kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Nipe tu hiyo translation ya siku zote, manake sina New Living Translation, nitaeleza tu kwa Kiswahili. Equivalent ya New Living Translation sina. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, mstari wa 5 na wa 6, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana ujumbe nasema usizitegemee akili katika kumiliki hazina zilizostirika. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika tafsiri moja inaitwa New Living Translation ya Kiingereza, hili andiko, hii mstari wa 6 imeutafsiri kwamba seek his will, tafuta mapenzi yake katika kila unachokifanya. Tafuta mapenzi yake, seek his will in all you do. Tafuta mapenzi yake katika kila unachofanya. Alafu akamalizia anasema and he will show you which path to take. Atakuonyesha njia gani ya kupitia au ya kuiendea. Sasa kuna mambo muhimu hapa, mambo manne tunayapata, lakini nitasummarize katika mambo au kweli mbili kuu. Lakini hapa kuna swala la kumtumaini Bwana. Kwa hiyo hapa kuna swala la kumtumaini Bwana. Tena katika New Living Translation imesema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Trust in the Lord with all your heart. Mtumaini Bwana katika, hapa inasema, twende mstari wa 5. Niko mstari wa 5. Mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Asante. Hata hii inasema moyo wako wote. Kwa hiyo kuna swala la kumtumaini Bwana kwa moyo wote. Alafu jambo la pili katika mstari wa 5 inasema usizitegemee akili zako. Ni katika kuendelea kuweka mkazo kwamba unapomtumaini Bwana kwa moyo wako wote, maana yake pia usizitegemee akili zako mwenyewe. Na hapo ndipo ambapo ujumbe wangu katika ibada hii ya leo. Lakini pia mstari wa 6 inasema kwamba, nimesema hapa mstari wa 6, Biblia hii inatuambia, twende mstari wa 6. Katika njia zako zote mkiri yeye. Katika ile niliyokuambia inasema tafuta mapenzi ya Mungu katika kila ulifanyalo. Tafsiri ya hiyo. Katika njia zako zote mkiri yeye, imesema tafuta mapenzi ya Mungu katika kila ulifanyalo. Kwa hiyo kuna swala la kutafuta mapenzi ya Mungu katika yale tunayofanya. Lakini mwisho anasema matokeo sasa. Naye sasa ukifanya hivyo kwa Bwana, naye atanyosha mapito yako yote. Katika ile New Living Translation inasema atakuonyesha njia ya kupita au njia sahihi ya kupita. Sasa hayo mambo yote katika hii mistari nimesema kuna kweli mbili kubwa. La kwanza ni kwamba akili zetu kama binadamu zina mapungufu, hazina ukamilifu, zimepungua katika kutafuta njia iliyo sahihi ya mafanikio. Kuna mapungufu katika akili zetu. Sasa hilo nitazungumza kwa undani baadaye. Hiyo kweli ya kwanza kwamba akili zetu kama binadamu zina mapungufu katika kufanikisha mambo yetu. Lakini kweli ya pili inasema kwamba Mungu yuko tayari na anaweza kukuonyesha njia sahihi ya kupitia. Mungu anaweza kukuonyesha njia sahihi ya kupitia. Na hapa kifupi pia nikasema tafsiri nyingine ni kwamba Mungu huwa anaongea mapenzi yake kwa watu wake. Huwa anaongea. God talks, God speaks. Mungu huwa anaongea. Sasa wengine ni ajabu nikisema Mungu alinielekeza, ndio maana nimekuambia leo nitakufundisha kuwa nabii. Yaani usema Mungu alinielekeza, wanakwazika.
Mungu kaongea na mimi, anakwazika. Katika Biblia kuna watu wanaitwa Mariamu na Haruni. Ilifika mahali wakamwambia Musa, yaani kwani Mungu anaongeaga na wewe tu? Yaani siku zote Mungu kasema, Mungu kasema, Mungu mara umeenda mlimani, Mungu katuambia, Mungu. Kwani anaongeaga na wewe tu? Hata sisi Bwana Mungu, hata sisi Mungu anaweza kuongea na sisi Bwana. Acha na wewe mbwembwe zako. Kwanza sasa Mungu kwa kuwaonyesha akasema okay, jiandaeni nakuja kuongea na nyie. Walipoanza kusikia mtetemeko na ngurumo na radi, walipoanza kusikia zile fujo, halafu wana wa Israeli hao hao tena wakamwambia, wewe unaongeaga wewe tu, wewe unaenda wewe tu kuongea na Mungu. Lakini nataka nikuthibitishie kwamba wewe kama wewe, Mungu anaongea. Tatizo labda wewe usikii. Na ndio maana nataka nikufundishe leo. Yaani kuna Mungu, yani katika hali zote unazopitia Mungu huwa anaongea. Mimi nipo hapa kukuguide, kukusaidia tu, kukuonyesha. Na ndio maana nikasema sitaki uwe tegemezi. Nataka nikufundishe namna ya kumsikiliza Bwana katika kufikia hizo hazina zilizostirika. Sio nikutabirie tu, lakini Mungu huwa anaongea. Hilo ni jambo la pili. Sasa tuanze na hili la kwanza. Je, mawazo yetu yana mapungufu? Yaani nilivyosema kwamba mawazo yetu yana upungufu, wazo la kwanza au kweli ya kwanza kuu ni kwamba mawazo yetu yana mapungufu katika kumsikiliza au kumwelewa Mungu anapoongea. Katika kumsikiliza Bwana, katika kumsikiliza Mungu anapoongea, mawazo yetu yana mapungufu. Tuanze na Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12. Nataka kukuthibitishia tu mapungufu ya akili zetu. Yaani haya ninayokueleza sasa ni upungufu wa akili zetu au uelewa wetu. Maana nakwambia usitegemee akili zako, na nitakupa solution, nitakuelekeza nini cha kufanya. Kwa sababu akili sio kwamba ujiondoe ufahamu kabisa uwe chizi, no. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia watu gani? Yale yaliyofichika Mungu amewaandalia watu gani? Wewe unampenda Mungu? Kama unampenda Mungu, yuko tayari. Ndio maana nakwambia kuna hazina zilizofichika. Kuzitambua hizo hazina Mungu wako amekuandalia. Yaani kwa kweli Mungu amekuandalia hizo hazina zilizofichika ambazo unahangaika nazo hata sasa hivi kuzitafuta, kuzipata. Mungu amekuandalia wewe kwa sababu wampenda Mungu. Na hata hapa inaweka wazi kabisa kwamba imeandika kwamba mambo ambayo hata macho hakuyaona, mambo ambayo hata masikio hayakuona, mambo ambayo hata moyo wa mwanadamu au akili za mwanadamu hazikuweza hayakuingia katika akili zao. Hayo mambo Mungu amewaandalia wale wampendao. Mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Na hapa tayari ameshaanza kuzungumza. Kwa kweli ninazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ninapoanza kuzungumza haya na kurudisha tena katika somo la Roho Mtakatifu. Yaani natakiwa, yani oh la, ya, Mungu anisaidie. Yaani natakiwa niwe niongoze watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu na wanamsikiliza Roho Mtakatifu katika kila wanachofanya. That's my zeal. Kiu yangu na hamu yangu ni kwamba yani hata ukikumbana na lolote kule Mungu uweze kusikia. Sasa hapa anasema Mungu ametufunulia sisi, sio wachungaji tafadhali, sio wainjilisti. Sisi kina nani? Wale wampendao waliozungumzwa pale juu. Sasa kama Roho anaweza kufunulia, do you need a prophet? Unahitaji unabii? Shida. Na manabii bana. Wazuri bana. Mungu anisaidie tu. Si nataka kusema nini lakini unaelewa ninachotaka kuzungumza. Utapigwa. Yaani kwa sababu umekuwa mzembe, Roho unaye na hutaki kumsikiliza. Sasa utaamini sana kwamba, na ndio maana mimi wanaepuka jamani, watoto wangu nyie mnanielewa. Mimi wanaepuka sana kuanza kuuza, yani karama ambazo Mungu kanipa.
Yaani ningeamua ningewafanya mwe tegemezi, afu niwe napiga hapa hapa surprise hapa. Nikikuangalia tu nasema kesho unakwenda kwa milionea. Afu nakwambia leta kwanza nyekundu kama tatu hivi, alafu ndio tuelewane. Nyekundu umezipanga panga. Alafu naona kama nyekundu nyekundu hivi. Alafu hizo nyekundu hebu toa sasa hivi milioni 2. I can't manipulate you. Yaani nishajiapiza kwa Mungu. Sitaki kuwa manipulate. Nawaonyesha neno. Wale wampendao Mungu anawafunulia katika roho. Sasa mimi nianze kuwapiga kweli? Au mnataka nianze? Naweza. Hizo? Mbona haziweza tu? Eh? Mungu alishaninyima. Hiyo siwezi eti. Mama Ngole siwezi eti. Unavyonifaa mimi siwezi eti. Ha! Sasa hivi siku nikianza kuwapiga hizo mtasemaje? Mtanikimbia? Mtavumilia tu? Au mtanipeleka wodi ya vichaa? Haya bwana, uzuri tuna madaktari wengi hapa. Kwa hiyo hapa anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mafumbo imesema even the deep secrets, yani hata siri za ndani za Mungu. Imetafsiriwa kwenye maandiko mengine ya Kiswahili, ya Kiingereza. Kwa hiyo Mungu ametufunulia kwa Roho, na kwa Roho huyo huchunguza yote. Huyo ni mchunguzi wa yote. Huyo Roho ambaye yuko ndani yako, ambaye umefunuliwa kwake, yeye anachunguza yote na hata mafumbo ya Mungu. Sasa kama unaweza ukajua mafumbo ya Mungu, wewe sio nabii. Hivi unataka nabii gani tena? Haya, twende mstari wa 11. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na Mungu, mambo ya Mungu huwa hakuna ayafahamuye ile roho wa Mungu. Sasa anazidi kusisitiza roho ambaye anasaidia kwamba wewe kunielewa. Hata mke wangu hapa najua hajui mimi nachowaza, yani nachowaza sasa nitakachofanya dakika 5 au 10 20 au hata okay, kwa sababu tunaishi naye anaweza kujua kwamba tukitoka hapa leo tutakwenda mahali fulani. Hayo ni mambo general huwa tunaongea. Lakini kama sijaongea lolote, hii mama unaweza kujua nimesema niwe nabii. Sasa unaweza kujua ninachowaza sasa hivi. Sio ni, lakini roho yangu inajua. Sasa ndio maana, kwa sababu roho wa Mungu ndio roho. Huyo ndio anayajua hata yale ambayo Mungu ameaficha, ambao sasa anataka kuyafunua kwako. Haya, mstari wa 12 muhimu sana. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, ya roho ndogo, bali roho kubwa, roho kubwa atokaye kwa Mungu. Ukiona ara katika Biblia, ujue ara kubwa, ujue huyo ni Roho Mtakatifu, ni roho wa Mungu. Ila roho ndogo hiyo ni roho ya kwetu. Sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Kukirimiwa ni nini? Tuliopewa. Tuliopewa, yani Biblia ile niliyosoma asubuhi ya New Living Translation, freely given to us, yaliyotolewa kwa bure kwetu. Kwa hiyo haya yaliyokirimiwa na Mungu tunayajua kupitia Roho Mtakatifu. Lakini katika hili ninachosisitiza sana ni kwamba akili zetu za kibinadamu, tukirudi kwenye ule mstari wa 10, mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia maana huchunguza. Okay, twende mstari wa 9, kwamba kuna mambo mengine hayajulikani wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Ni nataka tu kuonyesha kwamba kuyaelewa mambo ya siri au mafumbo ya Mungu hayawezi kueleweka kwa njia za boksi hili. Haya, jambo la pili, njia za Mungu na mawazo yake yako juu sana kuliko ya kwetu. Njia za Mungu na mawazo yake yako juu sana kuliko ya kwetu. Isaya 55 mstari wa 8 hadi wa 9. Nataka kuonyesha tu kwamba akili zetu jinsi ambavyo zina mapungufu kama nilivyosema. Hiyo ni jambo la pili. Isaya 58 mstari wa 8 hadi wa 9. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Kuna mawazo, kuna njia. Kwa hiyo njia za Mungu na mawazo ya Mungu hayalingani na ya kwetu. Mstari wa 9. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Asubuhi nimewauliza hivi, kuna kilomita ngapi au maili ngapi kutoka hapa mpaka mbinguni? Nani anaweza kaguess? Intelligent guess. Yaani kutoka hapa nchi mpaka mbinguni kuna kilomita ngapi? Hivi huwa tukipanda ndege tunakwenda mpaka kilomita ngapi? Ya juu sana futi ngapi? 40,000. Kama kilomita 12. Huwa tunagusa mbingu. Tunagusaga mawingu wala sio mbingu. Lakini bado tunaona kule juu kuna space. Hata ukichungulia unaona hivi sasa kwani tusiende tu mpaka kule juu kabisa? Uwezo wa ndege hata kubwa zinakwenda karibu futi 40, karibu kilomita 12 kutoka hapa ardhini kwenda kule. Sasa unavuka huko. Sasa ndivyo ambavyo mawazo ya Mungu yalivyo mbali na mawazo yetu. Sasa huyo si ndio wa kutegemewa? Ndio maana tunaambia tumtumainie. Huyo ndio wa kutumainiwa. Kwa hiyo mawazo ya Mungu au njia za Mungu ziko juu sana, ziko mbali sana kuliko za kwetu. Haya, twende katika Zaburi 139 mstari wa 17. Zaburi 139 mstari wa 17. Zaburi 139 mstari wa 17. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Katika Biblia za Kiingereza inasema ni immeasurable, it's not numbered. Yaani huwezi kuzitaja fikra za Mungu wala huwezi kuzipima jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Jumla ya mambo ya Mungu ni kubwa mno. Yaani akili za Mungu zina thamani nyingi. Na mimi kinachonifurahisha hapa, fikra zako zina thamani nyingi kwangu. Yaani huyo mtu anasema zile fikra za Mungu ni za thamani sana kwa huyo mtu. Na hili ni jambo la kukutia moyo kwamba Mungu anakufikiria wewe na mawazo yake anayokufikiria ni ya thamani mno. Wewe unajidharau wewe, lakini Mungu anakufikiria kwa thamani. Okay, jambo la tatu, akili zetu. Kwa nini ziko limited? Twende katika Warumi 11 mstari wa 33. Warumi 11 mstari wa 33. Tunapata jambo la tatu. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa. Kuna vitu vitatu hapa. Utajiri wa Mungu ni mkuu sana. Kwa hiyo utajiri wa Mungu, hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu ni makuu mno. Hukumu zake hazichunguziki. Sasa hizi hukumu katika Biblia ya Kiingereza imesema decisions, maamuzi yake. Maamuzi yake hayachunguziki, wala njia, anarudisha tena, njia zake hazitafutikani. Yeah, Kiswahili kizuri sana. Huwezi kuzitafuta. Hazitafutikani. Kwa hiyo wewe tafuta tu njia za Mungu, chunguza hukumu zake au decision au maamuzi yake, maarifa yake, hekima yake na utajiri wake. Ni juu sana. Nilikuwa nakwambia kwamba hapa ni kwamba utajiri wa Mungu, hekima ya Mungu, maarifa ya Mungu, maamuzi ya Mungu na hata njia za Mungu ziko juu sana kuliko maarifa yetu, kuliko sisi tunavyoweza kutafakari au kuzielewa. Haya, jambo la mwisho, hakuna mtu anayeweza kuuelezea au kutambua ukuu wa Mungu. Hakuna. Yaani kwa akili za kibinadamu hakuna mwanadamu anayeweza kuelezea ukuu wa Mungu. Twende katika Zaburi 145 mstari wa 3. Zaburi 145 mstari wa 3. Alafu tutakwenda katika kitabu cha Ayubu. Haya, 145 mstari wa 3. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani.
Yaani akili zetu haziwezi kutambua ukuu wa Mungu, na ndio maana lazima tumtegemee tu. Huyo ni wa kutumainiwa. Haya, Ayubu 37 mstari wa 5. Ayubu 37 mstari wa 5. Ayubu 37 mstari. Mungu huunguruma kwa kustaajabisha kwa sauti yake, hufanya mambo makuu ambayo hatuwezi kuelewa nayo. Yaani Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko ambayo unaweza kuelewa. Sasa ukipata mkwamo, huyu si ndio wa kutegemea? Ukiona mambo yako hayaendi, si huyu ndio wa kutegemea? Make maakili yake, mautajiri yake, mahekima yake, maarifa yake na uelewa wake na ukuu wake viko juu sana kuliko ambavyo akili zetu zinaweza kuelewa. Sasa wewe nikwambie, sasa tumia hizi akili zako kumwelezea Mungu anavyoweza kufanya. Lazima utakuwa na mapungufu. Ndicho ambacho nataka kuambia. Kwa hiyo hapa mwimba Zaburi anasema, amini Ayubu anasema kwamba ukuu wake hauwezi kutafakarika, hauwezi kuelewa. Hebu twende pia katika Ayubu hiyo hiyo 26 mstari wa 14. Ayubu 26 mstari wa 14 anasema nini? Tazama, hivi ni viunga tu vya njia zake, na jinsi yalivyo madogo manong'ono he. Na jinsi yalivyo madogo manong'ono tusikiayo katika habari zake. Lakini ngurumo za uweza wake ni nani awezaye kuelewa nazo? Ngurumo za uweza, uweza wa Mungu, yani akiunguruma tu katika uweza wake hakuna anayeweza kuelewa. Ndio na maana naelewa Miriam na Haruni alivyoamua. Unajua, sikiliza, niliwaambia asubuhi, ukijifanya jeuri mwanae Mungu anakuja kijeuri hivyo hivyo. Eti we nani wewe tu ndio anaongea na Mungu. Mungu akasema ngoja niwaonyeshe tu ngurumo. Akaingia kwa matetemeko na nini. Unajua Mungu pia anazungumzia. Kuna vitu niliwaambia asubuhi, kithiolojia tunasema theophany. Theophany ni madhihirisho ya Mungu katika hali inayoelezeka kama moto. Si unaona tu ile siku anajazwa Roho Mtakatifu, moto kama ndimi za moto. Ile ndio tunaita theophany. Yaani ni madhihirisho ya Mungu. Theo ni Mungu. Theology, ndio maana nasema theology ni elimu ya Mungu. Tunasoma elimu ya Mungu. Ase Mungu amenijalia theology. Nimesoma elimu ya Mungu mpendwa. Kama uliosoma psychology, mimi nimesoma theology. Elimu ya Mungu. Sasa theo, ukiona kitu kinasema theo, sijui utaitamka theo au theo, whatever utakavyosema, ni Mungu. Huyo anazungumzia Mungu. Sasa theophany ndio hivyo, kama madhihirisho. Mungu akajidhihirisha kama moto au kama ngurumo. Hiyo ni tunasema theophany. Wakati wingu lile lilikuwa linawaongoza wana wa Israeli, hii tunasema kithiolojia ni theophany. Mungu akajidhihirisha kama wingu, lakini ni Mungu huyo. Si ilikuwepo nguzo, mnafahamu? Alafu nguzo ya moto, nguzo za moto ilikuwa usiku, alafu mchana wingu, alafu likisimama, kumbe ndio alikuwa Mungu huyo. Sasa hayo madhihirisho tunasema theophany. Karibuni kwenye theology jamani. Yaani nitaanza kuwafundisha, nitaanzisha somo la theology nafikiri hapa. Eti? Wangapi watakuwa wanafunzi? Nitapata wanafunzi wa theology kweli? Haya, shauri lenu. Mimi nimestaafu saizi. Niko hapa full time. Alafu mkimbie kwenye darasa tena. Maana mle tutapiga theology kweli kweli yani. Yaani hapa nawahurumia. Yaani hivi ninavyoongea, najitahidi yani kurudi yani nisiende deep sana kithiolojia. Yaani ambao tunafundishwa ni zaidi hapa, niwaonyeshe tu. Alafu watu hata mimi zamani Kiando nilikuwa nafikiri hivi wanasomaga nini chuo cha Biblia? Si ni Biblia tu tunasoma soma hii. He? Bwana ni taaluma na yenyewe sasa. Na wanafeli, asante. Wao wanafeli, wanapata sifuri. Eti si wao na wanasapu, si ndio? Wao wanasapu kabisa. Na hata discontinuation zipo. Kama umeshindwa rudi nyumbani. Alafu walikuwa wanasema tu elimu hii. Kwa hiyo ninachokuambia nina authority. Niliwafundisha juzi kwenye Kiingereza. Kuna kitu tunasema ethos. Kwamba una kwa ajili ya elimu ulionayo inakufanya uwe na authority ya kuzungumza. Daktari ana authority ya kuzungumza mambo ya kidaktari. Kwa hiyo jamani, nina authority ya kuzungumza mambo ya mbinguni.
Haya bwana, tuyaache hayo. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba hapa tunachokiona ni kwamba Mungu anaweza akajidhihirisha, yani ukuu wake anaweza akajidhihirisha kwa namna, yani hauelezeki. Yani Mungu anaweza akatokea kama moto hapa tayari, na Mungu kumbe alikuwepo. Alafu akaja akatokea kama sauti ya upole nyororo, kama ilivyokuwa kwa nani? Si unajua aliingia chake yule Elia, zilipokuja ngurumo na tetemeko, Mungu hakuwemo. Lakini kwani hajawahi kuonekana kama ngurumo na tetemeko? Waulize Mariamu na Haruni. Sasa usije ukamwelezea ni hivi, Mungu usimweke kwenye boksi. Wasema Mungu akitaka kuonekana kwa lazima tunajua atakuja kama moto. Alafu ndio maana mimi namuelewa Mungu. Wengine ukimkariri sana Mungu kwamba mpaka niwekewe mikono ndio nipone. Wengine akamwambia naenda kapake tope kwenye macho. Yesu huyo. Vipofu wengine alisema tu, unataka nini? Kuona. Pata kuona. Akaja mwingine akampiga tope. Nishawaambia mhubiri mmoja alisema kama akiona na kakiburi kiburi ndio anaweza akakupiga tope kwenye uponyaji ili kukushusha kidogo. Sasa huyo alikuwa anajifanya, si unamkumbuka yule nani? Yule nani yule ni yule jemedari Naaman. Amekwenda kwa mtumishi wa Mungu nani? Elisha. Akamwambia mimi nilidhani, oh, usimdefine Mungu hivyo wewe. Nilidhani ataweka mkono wake alafu aseme toka pepo. Akamwambia unataka uponyaji? Ukoma? Nenda kaoge Yordani alafu piga mara 7. Hizo dozi hizo za kiroho. Na usimkariri Mungu kwamba ndio hivyo anavyofanyaga. Akamwambia inategemea tu alivyokuja kuja. Maana yule naye Naaman alikuja na kiburi. Mchafu kweli, alafu anasema alafu mto Yordani hivi mnaelewa ulikuwa katika mito michafu kule ni mto Yordani. Sasa akasema ukajichovye ya kwanza. Alafu ingekuwa mara moja. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka kiburi chote kisha, afu ndio nakuponya. Akasema wewe hakuna mito misafi kwetu. Ndio mambo ya kutupangia pangia kwenye mito yenu michafu huku Israel. Ashukuriwe yule mtumishi. Elisha akamwambia kama hutaki nenda zako, tusibabaishane bwana. Mimi ndo nina rema. Nitafundisha rema baadaye. Hawa asubuhi ni wamefaidi. Sasa akamwambia nimefunuliwa hivyo. Yaani kwa wewe dozi yako mara 7 kule Yordani. Kwani wale wakoma wengine Yesu aliwaponyaje? Kwenye Biblia Agano Jipya. Aliwaambia tu nendeni tembeni mkajionyeshe. Yaani wakati wanaenda kwa makuhani ukoma ukaisha. Mwingine nyosha mkono wako, maisha yameenda. Sasa ndio nakueleza ukuu wa Mungu. Yaani unaweza ukamuelezea sasa, unaweza ukamweka kwenye boksi. Yaani alafu anaonaga tu pia anavyokuelewa wewe. Ukienda na kiburiburi mwanangu yani. Mungu anajuaga namna ya kushusha kwanza. Nilikuwa nampenda mtumishi mmoja wa Mungu, alikuwa anaitwa George Kijana kutoka nani? Kutoka Kenya. Alikuwa anahubiri Big November Crusade. Aliendaga kwa wasomi, akapiga mabomba yani ya kithiolojia, akawachanganya akachanganya. Alikuwa ndio unajua vijana wa chuo kikuu wajifanya wasomi. Yaani wanaona kama vile na mimi naweza hizo, naziweza, nyanda naziweza. Nikiwakuta wasomi wanajifanya wasomi, napiga theology mpaka utashangaa, utasema hivi ndio babangu huyu. Mradi nimefunuliwa tu hivyo. Sasa akaenda akawapiga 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 akawapiga. Alafu akasema, akamalizia na Yohana 3:16. Ama kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, kila mtu amwamini alipokee. Njoo, njoo kwa Yesu, wakaokoka. Sasa akasema niliamua kutoa kwanza kiburi kile cha usomi. Maka na vidharau dharau, unajua wanafunzi. Unajua wanafunzi jamani, mko vizuri eh? Lakini huwa mnakadharau kenu. Sasa naweza kukupiga sasa scholar kama scholar wa theology.
Nikakupiga exegesis, alafu nikamwambia pneumatology, alafu nikamwambia eschatology, alafu nikapiga, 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 alafu nikasema theophany, alafu nikaja nikachanganya nikasema logos na rhema, alafu sasa leo sasa mzee mbona hatujaelewa? Ambia Yohana 3:16, njoni kwangu. Ndio tunamalizia alafu mambo yanaisha. Alikuwa anasema alikuwa na prune kiburi, alafu baadaye akamalizia na simple gospel, alafu akawaita kwa Yesu akaokoka wakati kiburi kimeisha. Haya, twende. Jambo la pili. Nimemaliza la kwanza kwamba akili zetu zina mapungufu. Jambo la pili ni kwamba Mungu huongea nasi. Mungu huongea nasi. Sasa Mungu anaongea nasi kwa njia ngapi? Mbili kubwa. Ya kwanza, Mungu anaongea kupitia neno lake lisilobadilika lililoandikwa, ambayo kitaalamu tunasema logos. Kigiriki tunasema logos, Logos, written word, andiko lililoandikwa. Kwa hiyo hapa tukizungumza hapa, ukweli tunazungumza habari ya Biblia. Tunayaelewa mawazo ya Mungu kupitia Biblia. Anamwambia Yoshua katika sura ya kwanza, Yoshua 1 mstari wa 8, anasema kitabu hiki cha Torati, maana yake kilichoandikwa tayari, kisitoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa. Sasa hiyo ni neno lililoandikwa. Anamwambia neno lililoandikwa linaweza kukufanikisha. Kwa hiyo kuyajua mapenzi ya Mungu na nini na kuelewa nini ambacho Mungu anataka, tunapitia, Mungu anazungumza nasi kupitia neno lisilobadilika, constant written word of God. Yaani ni neno ambalo halibadiliki, limeandikwa, halitabadilika. Alichosema alishasema. Biblia unataka ikubali, hutaki iache. Kwa hiyo hilo ndio tunasema logos, ni Kigiriki. Niliwafundisha asubuhi nikasema Agano Jipya liliandikwa zaidi kwa lugha ile, lugha ya asili kabisa Agano Jipya ni Kigiriki. Lakini Agano la Kale liliandikwa zaidi, lugha iliyotumika ni lugha ya Kiebrania. Lakini Yesu wakati anakuja alikuwa anatumia lugha, wakati wake anafanya huduma alikuwa anatumia lugha ya Kiaramaiki. Sasa Aramaiki utajua mwenyewe, nenda kasome. Ilikuwa ni lugha ya watu wa Middle East, Mashariki ya Kati. Kwa wakati huo walikuwa wanazungumza lugha inaitwa Aramaiki. Lakini wale waliokuja kuiandika sasa, wale waliovuviwa na Roho kuandika Agano la Kale, asili kabisa ulikuwa ni utawala wa Greek wakati wa Yunani. Kigiriki ni Kiyunani, eh? Mnaelewa? Kwa hiyo kile ndio kilitumika kuandika Agano Jipya. Sasa Agano la Kale original language, na ndio maana wanatheolojia wanaotaka kubobea kabisa katika kuyajua maandiko wanasoma lugha ya Kiebrania na ya Kiyunani, Kigiriki. Tumeelewana, eh? Lakini ukisoma na Aramaic, actually hata Agano la Kale kuna some texts za Aramaic. Hata kwenye Agano Jipya Aramaic nayo imetumika, lakini sio sana, sio katika maandiko mengi. Sasa major languages, biblical languages, Hebrew na Greek. Sasa ndio maana hili neno logos unalipata sana kwenye Biblia ya Agano Jipya, kwa sababu ni Kigiriki, haikutafsiriwa sana kwenye Kiebrania. Sasa hii inasema pia ni mawazo ya Mungu yaliyodhihirishwa katika maandishi. Lakini pia inatusaidia sasa hili neno logos, hii Biblia au maandiko ya Mungu matakatifu ambayo yameandikwa yanatusaidia kujua mpango wa Mungu, njia za Mungu, kujua habari za wokovu, kujua mipango ya Mungu kwa wanadamu, mipango yake ni nini, tunayapata kule. Na hayo yanaweza yakatusaidia pia katika kujua mpango wa Mungu kwa ujumla. Na hii hasa sasa huwa inatumika hasa kwa ajili ya watu wote. Haya maandiko makusudi hasa ni kwa ajili ya kila mtu, ndio maana yamewekwa kwenye maandiko. Ili kama unataka kumjua Mungu, nenda kwenye maandiko. Bila haya maandiko, bila logos, ni ngumu au haiwezekani kabisa kujua kusudi la Mungu na kujua kusudi la Mungu, yani sisi tunaingiaje katika kusudi la Mungu kama wanadamu, ni ngumu. Fikiria tusingekuwa na maandiko hivi, tungekuwa tunahubiri vipi sisi? Kinachonipa jeuri hapa kwa sababu na maandiko na reference, naweza kurefer. Sasa hiyo ndio logos. Sitaki kwenda sana kwenye logos kwa sababu ni Biblia, tunaijua Biblia wote, tuna Biblia. Yaani hiyo Biblia ni logos kiujumla. Sasa kuna namna ya pili ambayo Mungu anazungumza na sisi kupitia neno la kuzungumzwa, spoken word, ambayo Kigiriki tunasema rema. Rema ni R-H-E-M-A. Unaweka H pale katikati ya neno rema, M-A huku mwishoni kama kawaida, lakini kati ya R na E unaweka H, rema. Kwa hiyo hii rema ni vizuri Mungu anavyotuambia kumjua kwa ujumla, kumjua kwa malengo. Lakini pia kuna kitu tunaita personal experience. Yaani Mungu kuzungumza na mimi kuhusu kusudi lake kwangu mimi kama mimi, anazungumza zaidi kwa rema. Na utanielewa kwa nini nasema zaidi kwa rema. Rema ni neno spoken word. Sasa rema ni nini pia? Rema inazungumza kuhusu Mungu kuzungumza papo kwa papo kwako binafsi. Ile papo kwa papo unasema ile instant. Instant ni papo kwa hapo au papo kwa papo. Sasa leo nataka nizungumze sana kuhusu rema kwa sababu nakufundisha kuwa nabii. Yaani hii ndio nataka nipige kabisa vizuri zaidi. Kwamba hii rema, neno ambalo limekuja kwako, mafunuo yamekuja kwako. Yaani wewe kukusaidia papo kwa papo katika jambo ambalo unakutana nalo kwa wakati huo. Mungu ni Mungu anayeongea. Sio Mungu ni mkimya, sio Mungu mkimya. Yaani nyie hamuelewi Mungu. Mungu huwa anaongea. Anaongea. Kwanza nimekuambia kuhusu maandiko yake. Ameshaongea mambo mengi, mipango yake kuijua, soma maandiko. Lakini pia kwa ajili ya kupata neno ambalo anakuzungumzia moja kwa moja kwako ni rema. Lakini kama ni rema, kama ni logos, yani neno la kuandikwa na neno la kuzungumzwa, kulielewa kwa box hili, kwa akili hizi haiwezekani, kwa sababu zile ambazo nimekuambia kwamba mawazo yetu yako yana mapungufu. Sasa utaniuliza mchungaji, sasa nitaelewaje? Ndiye lile lile ambalo nilikusomea katika Wakorintho wa pili sura ya 9, amini Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12. Naomba turudie tena hayo maandiko, lakini tusome mstari wa 10 na wa 12. Hapa ndipo Roho Mtakatifu anaingia. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo Roho, ukimpuuza Roho Mtakatifu wafwa. Nilifundisha nafikiri wiki mbili tatu zilizopita kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu iliyofanya nini? Iliyo neglected, iliyopuuzwa. Yaani katika maisha yako kama Mkristo, ukimwondoa Roho Mtakatifu, hata Biblia hutaielewa. Ukisoma utaona maluelue. Lakini pia hata neno la papo kwa papo, rema, hutalipata. Yaani ukimwondoa Roho Mtakatifu, you are done. Siri kubwa Ambayo Mungu anatufunulia, ametuambia. Tulisoma wakati ule katika nafikiri Mathayo, nafikiri ni Mathayo 6, nafikiri mstari sio wangapi, tukasema kwamba ile iliyosema kwamba atakuja kwenu na kukaa kwenu na kuwa ndani yenu. Yaani Roho Mtakatifu, Yesu alikuwa anasema ni afadhali mimi niondoke. Sijui ni Yohana, sijui ni Mathayo. Yohana ngapi? Ile aliyosema kwamba atakaa ndani yenu na niliwafundisha. Anyway, ukilipata mta project. Lakini anachotaka kusema ni kwamba huyu Mungu tunatakiwa, okay, hapa sasa. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Mstari wa 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kuyajua, kuyatambua. Kwa hiyo akili zetu zitanasa kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia katika kuyajua haya maandiko na kujua neno la kuzungumzwa, rema. Kujua logos na kujua rema, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Haya, twende sasa katika rema, tuichunguze hii rema kwa ukaribu tena zaidi au kwa undani zaidi. Rema nimesema ni neno la kwako binafsi ambalo linatokea papo kwa papo, instant. Ni neno la Mungu la kuzungumzwa ambalo linatokea kwako papo kwa papo. Okay, asante. Kumbe ni Yohana. Yohana 14 mstari wa 17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Anakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Na ukisoma sana nasema inabidi aje kwa sababu huyo atakaa nanyi hata milele. Mimi nimemheshimu sana Roho Mtakatifu, kumbe ni wa kwangu mpaka milele. Yaani hata tukitoka kwenye dunia hii, Roho Mtakatifu ndio injinia wa yote yanayoendelea, mafumbo ya kimungu yote, Roho Mtakatifu. Sasa ukimpuzia, Waswahili, sio Waswahili, Wasukuma wanasema twashila. Yaani tumekwisha. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Hiyo 16. Atakaa nanyi hata milele. Yaani ukimpata sasa hivi ndio imetoka mpaka milele, utamhitaji huyo. Sasa sijui huko tutakapofanana naye Yesu. Kifupi ni hivi, napata mafunuo mengine. Hata Yesu alimhitaji Roho Mtakatifu. Hata Yesu alimhitaji Roho Mtakatifu. Ameingia, anaanza huduma, akapiga zake 40. Akitoka kule Roho Mtakatifu akamtia nguvu, akamuongoza na akaanza kusema hayo aliyosema. Hata Roho Mtakatifu, hata Yesu alimhitaji Roho Mtakatifu. Na hata alipoondoka akasema inanipasa mimi niondoke, aje na huyu atasema ya kwangu mimi. Yeye na Roho, yani wako pamoja. Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu, hata Yesu alimhitaji. Ina maana hata tukifanana naye tunamhitaji, ndio maana anasema milele. Sasa mtu mmoja akasema hivi, watu wawili tofauti. Mmoja alisema hivi, rema ni neno la Mungu lililozungumzwa kwa mtu binafsi kwa ajili ya kusudi maalum. Ni neno la Mungu lililozungumzwa kwa mtu, linaweza likazungumza hata kwa watu wengi, lakini lina makusudi maalum, lile neno la papo kwa papo, instant word. Lakini mwingine akasema hivi, rema ni neno maalum kutoka kwa Bwana ambalo linatuwezesha sisi kama binafsi kutambua mapenzi ya Mungu. Na akasema hivi, logos ambayo neno la kuandikwa ni sawa na kisima cha maji. Halafu rema akaita ni ndoo uliokwenda kuchota kisimani ukaileta nyumbani kwako. Kisima ni kwa ajili ya kila mtu, si ndio? Si ndio?
Au nyewe hamkuchota maji kwenye visima, mnajua mabomba tu. Sisi tuliopita huko tulikuwa tunakwenda kisimani, a well of water. Sasa kule ni kwa ajili ya kila mtu. Hiyo ndio logos, ndio Biblia kwa ujumla wake. Lakini ukichukua ndoo ukaenda kuchota ukaenda nayo nyumbani, hiyo ndio inakuwa rema, ni kwa ajili yako, matumizi ya nyumbani kwako. Maji ni ya wote, lakini yale uliyoyachota ndio yanakuwa ya kwako. Sasa hiyo ndio rema. Sasa unahitaji wewe matumizi yako binafsi. Ndio maana nataka nizungumze sana kuhusu rema. Unahitaji wewe mapenzi ya Mungu au sauti ya Mungu kwako wewe binafsi. Sasa niende mbele kidogo. Mwingine akasema rema ni neno la Mungu lililovuviwa, divinely inspired word, ambalo linazaliwa katika roho au linatungwa, yani tuseme kuwa conceived. Conceived ni kama kutungwa mimba. Linatungwa katika roho, kuzaliwa katika akili, ambayo kwenye akili inakuja kama flash, kama tweet. Sijui kama mnanielewa. Ina maana kilichozalisha au kulikoanzia ni kwenye roho yako, kwa sababu roho wa Mungu anakaa, anaungana na roho yako kufanya maamuzi. Kwa hiyo roho yule anapozalisha wazo au neno, ndio maana anasema divinely inspired word. Na likivuviwa na roho, inatoka kwenye roho yako linaingia kwenye akili. Na ndio maana nisema akili hui chizi. Akili yako inahitajika kunasa. Sasa akili ikinasa, likizaliwa, inakuja kama flash, kama tweet. Watoto wangu mmeshanielewa kuhusu tweet sasa hivi. Yaani inakuja kama kitu tu kimekuja kama tweet. Hey. Mke wangu siku hizi nafikiri umenigundua. Najua umenigundua. Tunaweza kuwa tunaomba, alafu kashangaa tu nikaanza kushangilia kwenye maombi. Ukashangaa tu nimeanza tu. Hey, hey, hey. Yaani hapo tweet tayari mama. Yaani wewe unanisikilizaga vizuri. Nafikiri umeshanigundua mke wangu. Anasema kwa sababu watu kiomba naye hata mimi nashtuka mara nyingine nasema, hivi mama anafikiri hapa nimeshtulia na ni kama nimepigwa na shoti hivi. Sasa leo nimekufunulia. Nafikiri ulishagundua. Najua umeshagundua. Mimi ni nabii. I'm a prophet. Prophet in the house. Yaani mimi tunaanza tukawa tunaomba. Tunaenda kabisa wote tunaomba. Alafu najishangaa tunasema hey, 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 hey. Yaani hapo tayari kuna kitu nimeshakisikia ndanda. Yaani hapo hadi unitoi hapo. Tukitoka hapo naweza hata nikamwambia mama kuna kitu Mungu kaniambia. Yaani hizo tweet tamu sana hizi. Alafu unakuwa sahihi kabisa. Yaani haiwezekani niko kwenye uwepo wa Mungu alafu shetani aingie. Yaani pate tweet flash ingie humu toka kwa shetani. Alafu unapata ile assurance, niongeze kwamba unapata uthibitisho, yani ambao huwezi kuelezea, lakini ndani yako unaelewa kabisa hii ndio kweli, ndio yenyewe. Sasa hiyo kitu ndio tunasema rema. Na nahitaji hiyo. Mimi siwezi, yani sikiliza, sijui wengine huwa mnaombaje maombi. Yaani unakwenda kujieleza tu, unajieleza, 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 unajieleza. Alafu ukitoka pale Mungu hajaongea kitu. Siku 40 nifunge. Kweli, yani kwenda kumweleza tu Mungu. Yeye asiseme. Huyo Mungu basi nitamkimbia. Yaani hazungumzi kabisa. Hivi, yani unasikiaje raha ya kwamba nilikuwa kwenye maombi ya siku 40? Kwa mfano. Unasikia amani? Yaani, sikiliza, yaani, nashindwa kuelewa. Yaani, hivi inakuwaje?
Kabisa, yani kabisa, yani huendi maili, yani mpaka ukaisikiliza sauti ya Mungu. Mungu atusaidie. Ni maombi yangu, Mungu akupe tweets, akupe rema katika jina la Yesu. Kama hujawahi ku experience rema katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa hivi ukamsikilize Mungu wako. Biblia inasema kwamba kondoo wangu wanaijua sauti yangu na mimi nawajua kondoo wangu. Yesu alisema kondoo watanisikia na wao wataijua sauti yangu. How comes? Oh Mungu, nipe neema basi ya kuelezea au watu wako waelewe. Ila tu mara nyingine huwa unafikiri ni mawazo yako. Ngoja nikusaidie kuja ile amani ulikuwa unasema. Sasa sio amani kwamba hujaongea na Mungu. Yaani kale ka kitu kawazo kakija moyoni afu kakakupa amani wakati unaomba, ni Mungu kasema. Ukashangaa tu, anzisha biashara ya samaki. Alafu ukasikia hey, alafu mimi nikisikia kama hiyo nasikia hey, ndio niko na Yusta hapo. Alafu naambia Mungu kaniambia kwa ujasiri kabisa. Sasa yani kweli toka Januari mpaka Disemba Mungu hajawahi kuzungumza. Basi Mungu anasema katika kutaka kwenu na kutenda kwenu Roho Mtakatifu anafanya. Katika kutaka kwenu. Sasa sikiliza, hata wazo linalokupa amani ni Mungu kasema. Cha msingi sio kinyume na Mungu, haliko kinyume na Mungu, nitakuelezea baadaye. Lakini umepata kitu kikakupa amani. Ukitaka kufanya hiki unakosa amani. Ukitaka kufanya hiki unapata amani. Hiyo amani ni Roho Mtakatifu anakupa twiti. Umeelewa namna Mungu anavyoongea? Sasa unajua Mungu hajawahi kuongea kweli. Upataje hata amani? Yaani ukipata tukawazo unachangamka. Ila sasa shida baada ya hapo unakapuzia tu kalikoja katika wazo alafu sasa hapo ndipo tunaweka tofauti. Naanza hii huduma nikaomba siku tatu. Siku tatu niko Uingereza. Yaani kabla sija, yani siku tatu za mfungo wa kumuuliza Mungu, hivi Mungu mimi umeniita duniani kufanya nini? Nikasema lazima Mungu aongee. Na nikafunga siku tatu. Ya kwanza hakuongea, ya pili hakuongea, ya tatu akaniambia nilishaongea na wewe. Ikaja kama flashback. Mnasemaga flashback eh? Hii, yani kaja kila ambacho nilikiwaza miaka 12 iliyopita kikaja twi. Hey! Hapo nilikuwa peke yangu, hakuwepo Yusta pembeni. Nikasema, hey! Tayari imeshaingia hiyo. Sasa uzuri sasa nikaiendeleza, nikaanza kumhoji Mungu. Mungu, mbona umeniacha miaka yote hii 12? Si unajua tunajifanyaga jeuri jeuri. Sasa Mungu ni nzuri kumuuliza Mungu, kwani kuna ubaya? Ili uelewe, hata Mary alianza kuuliza, alafu baadaye ndo akasema iwe kwangu kama ulivyosema. Itakuwaje jambo hili? Nikamuuliza, kwani wewe miaka mitatu, yani miaka hiyo yote ulikuwa mbona ulikuwa hujaniambia? Akasema haya, naanza kukupitisha maisha yako. We ni nani hapo? Nikamwambia mimi ni mkurugenzi wa kituo kikubwa sana cha research huko Tanzania. Nikamwambia ehe, kwa hiyo hapo unafanya nini? Nasoma PhD. Okay, PhD ni nini hiyo? Ni elimu. Utashindwa kuwasaidia watu kwa elimu? Ah, hiyo tiki. Ehe, hilo ni taasisi unaloliendesha. Ningekuita wakati ule ufanye, na sasa hivi wakati gani ndio ungefanya vizuri? Ah, sasa hivi nina uzoefu. Ah, mbona Mungu kwa mkurugenzi, mbona nimezoea zoea sana. Sasa ukifungua li center ambalo ndani yake una wa manage watu hata 100 au 50, utashindwa? Asiwezi kushindwa. Ananiambia haya, sasa imebaki neno moja, kasome theology upate authority. Watakudharau kina Ilomo wakati usema mimi ndio president wa Total Healing Ministry. Anasema ah, kwani anajua theology huyu, anajua hata theophany. Hao wangesema mnanipiga Sasa leo nitaongea kithiolojia na mimi nimekaa pale ndio president. Mungu ananiambia nitakupa wachungaji sasa ili wakatekate ndomo ndomo hivi. Yaani unawe piga theology mwanangu. Nikasema nikitoka hapa baba naanza. Kwani nilikuwa kama kichaa leo sina theology. Si nimesoma. Hata ninajivunia kwa ajili ya theology. Hata huyu tukizungumza tunazungumza language moja tu. Nikaanza kusoma sijui nikaanza kusoma nini? Nikaanza kusoma nini Davidic Covenant. Nikaanza Lucan Pneumatology. Hey. Nikasema Pauline Epistles. Hey. Hizo language nimeenda kuzijua mimi theolojia. Nilikuwa sijui. Wangesema wangenipiga chenga, lakini sasa hivi tunakwenda tu mule mule, alafu naweza nikampiga, alafu na mimi nikampiga tukio lingine. Akasema kweli baba ana authority ya kuzungumza. Sasa Mungu akaniambia kutoka huko, hey, kichaa. Nikasema kozi iko wapi? Naanza. Lakini ni rema. Siku tatu, siku ya tatu Mungu anaongea. Hilo neno kwa ajili yangu, kwani wote mmeitwa kwa wachungaji? Wote mmeitwa. Si ni mimi? Sasa mimi si ndio nilisikia? Yaani niliwaambia hata juzi, mko hapa kwa ajili ya kusikiliza lile neno. Siku tatu zile zimewazaa nyie. Na mwingine anasema amenifuata kwa sababu anajua nina authority. Hey. Yaani natamani niwabebe niwapeleke kwenye theophany. Natamani niwabebe au niwaingize tu kwenye uwepo wa Mungu na ngurumo na nini na radi zote. Iko hivi. Hili sasa ni unapata kama mnong'ono, whisper of the Holy Spirit. Unapata mnong'ono ambao ni mpole, mtulivu kama alivyosema kwa Elia kule kwenye mapango. Hiyo ndio kitu ambacho nasema unashangaa kama kitu kinakunong'oneza kwa ndani na kinakupa amani na unajua kabisa hapa kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo ni vizuri unapoomba huwa unatulia mara nyingine. Na mara nyingine hata nyewe mnaongoza ibada za maombi. Ukiona mtu ananong'ona nong'ona usitake mpaka apige kelele. Najua wa Pentecost tunapenda sana kelele. Yaani mara nyingine wewe waache tu hivyo hivyo. Kama unavuviwa wewe vuviwa tu kiongozi. Usitake watu wapige kelele. Kuna nyakati watu wanasikiliza tweet. Nasema uongo? Hata mimi kuna nyakati naweza nikaomba afu nikashangaa nikatulia kimya. Wakati huo kuna vitu vinaendelea. Sasa unajua wakati tu yani anaongea naye umesema hata Mungu anasema hebu unapanda mpaka kule unaruka, unashangaa unatembea kule kwenye dari. Eh? Sio kama ukipiga kelele sana ndio roho anaongea. Hapana. Kuna nyakati unaweza ukatembea alafu ukashangaa hata Roho Mtakatifu akamwambia tulia niseme sasa. Ukaona tembea tu. Alafu ngoja nikwambie kitu kabisa, mimi sasa hivi nimeshaanza ku experience. Kama nataka usikivu, hata kama sitaki kunyamaza, na nanena kwa lugha. Yaani wakati nanena kwa lugha vitu vina flow kwa uhalisia kwenye moyo. Yaani unaweza kapiga, yaani mange nikikwambia tu napea shanda rabasheke tasenda. Lika sakarababo sheke tasenda karababa. Nasikia huku tweet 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 tweet. Yaani hapo ni akili haina matunda, lakini roho kashika. Si umefundishwa tumetoka kujazwa Roho Mtakatifu. Tumieni sasa. Nakupa technique, yani sijui kwa nini nasisitiza hili jambo. Nafikiri ni ndio teofa, ndio rema hizo watu tunazimisi. Moments za kupata kupokea. Mange, sikiliza. Mungu haongei wakati akili zako imevurugika na unawaza mengi, mara madeni, mara sijui unawaza nini, mara ukiwa kwenye utulivu, kwenye uwepo wake, that's the moment. Hivi mnaelewa kwa nini Yesu alikuwa anatoka mangine anakwenda asubuhi na mapema anakwenda kuomba? Utulivu.
Siku hizi sasa hivi nasikia na nanina inalia hapo. Nikiwa humu nimejifungia, hata hii sisikii inavyonguruma, nimetulia. Sometimes inaweza kukaa, yani tena ukiwa peke yako ndio nzuri kweli. Maana uhitaji kelele kelele za wengine kwa zitafanya distraction. Yani unatulia, unagugumia. Baba, lakini Roho anazungumza. Roho mwenyewe hutuombea kwa kiwango ambacho ni cha kufanya nini? Kusikoweza kutamkwa. Kuna nyakati unagugumia lakini Roho wa Bwana anaongea. Yaani upo. Kuna wakati nilifungishwa siku 3 bila kula, bila kunywa. He! Imefika ile siku ya tatu, kuamkia ile siku ya tatu, njaa imenipiga. Ninagugumia. Nikamwambia huyu mtumishi huyu, usije tena kufanya kazi huduma na mimi. Maana hiyo njaa nikasema he, he, he. Lakini sasa cha ajabu, rohoni kunazungumza. Mwili umekuwa dhaifu kweli kweli. Yaani hata nikiomba nasema Yesu. Yaani ile Yesu nikitamka mpaka inagota kabisa, nasikia nimemwita Yesu. Nikasema hii ndio nini hii? That was my first experience. Nimefungishwa. Jamaa tena nilikuwa namtafsiria tu. Yeye hahubiri afu akaniambia tupige tatu. Yeye mhubiri, mimi mtafsiri. Alitoka Zambia jamaa mmoja hivi. Yaani yule Mzambia yule, Mungu amsamehe. Akanifungisha bwana kavu, kavu. Mimi sijawahi kufunga kavu wakati huo. Kijana tu kama chachari niko nafanya internship. Doctor intern, doctor. Hey. I'm like, no, we have to fast. You know, God has to speak to us. And we have to be together in harmony while we are preaching. Hey. I said, okay. Hey, jamaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, sijala, sijanywa. Alafu sasa nikakosea. Ilikuwa Dar es Salaam, nimetoka hapa Mbeya, nimeenda naye Dar es Salaam huyo mtumishi. Sasa nikakosea, nikaendesha mkesha Ijumaa, tumeanza Alhamisi. Mkesha mimi ndio nikausimamia wote toka asubuhi. Hawa walinitesa, yani Mungu awasamee na nyie. Ni kanisa nilikuwa nimezoea, sasa nimeenda kanisani kwangu Muhimbili, na ndio tulikuwa tunahubiri hapo. Sasa wakaniambia, hey, amekuja msimamizi wa maombi ya mkesha. Mimi nikawa nikipiga, naweza nikapiga mpaka saa 12 na bila kulala, na watu nakwenda kuamsha wanaosinzia, keke napiga teke katika jina la Bwana. Alafu sasa kumbe nawaamsha tu, anakuja he, anafikiri tayari kuna rema, kumbe alikuwa anasinzia tu. Sasa jamaa nikapiga ile Ijumaa mkesha. Jumamosi wakaniambia utahubiri kwenye cell group. Nikasema jamani, mnajua lakini ninafunga. Alafu sasa najua jamaa ameniambia hamna hata kunywa maji. Nikasema Mungu aisee. Mkesha nimepata jasho, alafu nikahubiri Jumapili, Jumamosi. Sasa tunaamkia sasa Jumapili. Ndio kimbembe, saa 6 usiku. Usingizi haupiti. Nasikia kufa kufa. Nikakumbuka na maandiko, mbegu lazima ife ndio yote. Nikasema leo leo. Lakini ukiomba unasikia connection. Sasa nasema haya mambo yakoje? Hivi Mungu huu dhaifu? Kumbe ninapokuwa dhaifu ndo nina nguvu. Nafikiri ndo Paulo alimaanisha hivyo, nafikiri. Sasa Jumapili madhabahuni, I say jamaa alikuwa anapiga, sijui hata tafsiri nilikuwa nazipata wapi. Kiingereza changu cha kuungaunga cha wapi kile cha Kayumba, cha Lower Primary School, shule ya Kayumba. Hey, bwana jamaa tuliflow siku hiyo kuliko siku zote ambazo niliweza kumtafsiria. Yaani nakuta anaanza kuongea, nimeshajua anakwenda kusema nini. Yaani naanza kutafsiri kabla hajamaliza sentensi. Piga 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 piga, nikasema kumbe ndio maana yake. Ila usizidishe tatu eh. Jamani, tatu kavu zinaruhusiwa, ila usizidi tatu kwa usalama wa afya yako, usije ukapitiliza. Ila tatu Kavu zifanye. Usifanye saba kavu, inahitaji rema. Sawa eh? Naambia kweli. Msifikiri Musa siku 40 na Yesu siku 40 ukasema kwa sababu alifunga bila kula usiku na mchana. Utakufa na tutazika. Tutaimba na pambio, ametangulia mbinguni. Lango ndiye Yesu Bwana wote wai. Lango lango tutaimba. Haleluya, tutaonana, haleluya. Kisa umepiga tatu. Uliza hata juzi amekufa mchungaji mmoja. Juzi hapa tu wiki ngapi hivi mama tumesoma lini hiyo? Haijapita hata mwezi nafikiri, mwezi au miezi miwili hivi. Kuna mchango kapitiliza huko. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya saba, siku ya nane. Jamani, tumia na akili basi. Ndio maana hata kwenye mifungo mirefu mimi nawaambiaga kunywa na maji. Haina shida. Haya bwana. Hivi ni hata muda unaenda. Niendelee. Haya, ngoja nimalizie. Namna ambavyo njia ambazo Mungu anatumia kwa ajili ya kuleta hilo neno la rema. Means of methods, njia ambazo Mungu anatumia kutupa rema word au kutupa neno la kutamkwa. Mungu huwa anatumia njia mbalimbali. Ya kwanza, anaweza kutumia andiko lililoandikwa la Biblia, logos, kukupa rema. Yaani anatumia andiko la kuandikwa kukupa neno kwa ajili yako. Utanielewa. Iko hivi. Wakati unasoma Biblia, kama ni msomaji mzuri wa Biblia, unaweza ukasoma maandiko mengi tu, andiko refu. Yesu akaondoka akafika, sio akafanya nini, unaliona tu kama unasoma kawaida kwa akili zako. Ghafla kuna sehemu ya andiko hilo inakupa mguso wa kipekee. Unashangaa kama mwanga umekuja kwenye ufahamu na unapata mguso wa kipekee kwenye sehemu ya hilo andiko. Hivi kuquicken ni kufanyaje? Kuhuisha. Mungu anahuisha au analeta mwanga kwenye ufahamu wako kuhusu hilo andiko, na anazungumza na wewe kuhusu hali unayoipitia kwa sasa. Andiko kabisa unalisoma sasa hivi, unashangaa kuna mahali tu nakuta ndio hivyo. Kama ni mimi sasa, kama ni mimi nitafanya he, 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 he. Yani mimi sasa mimi napata mguno, yani nikipata kitu naandika he, najisikia tu najisikia kuburudika kwanza, natulia afu nasema asante Yesu. He. Yani hapo Mungu amezungumza na wewe kupitia hilo andiko lililoandikwa, lakini analipersonalize, analibinafsisha kwako, linakuwa rema. Hilo hilo andiko inaweza kuwa ni andiko lisoma miaka mingi au miezi mingi iliyopita, lakini linakuja kama flashback tena kwenye akili yako, linakuhuisha na unasikia mzigo tena katika hilo andiko. Hiyo ni rema. Sasa ndio maana ni vizuri uwe msomaji wa neno. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Na ndio maana sasa naelewa kwa nini alimwambia Yoshua kwamba kitabu hiki kisitoke kinywani mwako, tafakari usiku na mchana. Tafakari, memorize, fanya kumbukumbu, yani kumbuka maandiko, soma, kumbuka, kariri, hata kama hayaleti maana leo. Kuna siku Mungu atatoa kwenye hiyo hazina, mahali palipo na store ya hayo maandiko, akaja likaja kwa upya likakuhuisha kwenye hali unayoipitia kwa wakati huo. That's rema. Mnanielewa rema sasa? Yaani washangaa unapata tu ufahamu kitu ambacho ulisoma miaka mingi au miezi mingi au hata Maboko alishakufundisha. Sasa hiyo ndio namna nyingine. Wakati ninapohubiri Ninatumia neno la Mungu logos lililoandikwa, lakini naanza kutoa mafafanuzi na ndani yake mengine natoa prophecy. Kuna nyakati natoa unabii. Na so nasema unabii kwa sababu gani? Kuna nyakati naweza nikasema neno ukashangaa likakugusa wewe tu, na usifikiri litakuwa limemgusa kila mtu. Yaani usifikiri wewe litakalo kugusa Asibatike ndio litamgusa na Dr. Nyanda. Dr. Nyanda katika yote anaweza kachukua tu machache ya kwake, na Mungu ndio rema zake hizo, na wewe ukawa katika haya nazungumza kunao na rema zako hizo. Ndio namna Mungu anavyozungumza. Au akakukumbusha pia yale ambayo nilishawahi kuzungumza baada siku za nyuma, sio mimi tu, mengine alizungumza Caleb, mwingine alizungumza Ilomo. Ukashangaa tu leo kwamba nimekumbuka kitu alishawahi kuzungumza Pastor Ilomo. Kwa hiyo lile likawa ni rema kwako. Unaona rema inavyokuwa? Very simple. Sasa wengine huwa tuna ignore vitu kama hivyo. Unashangaa kabisa kuna ufahamu umekuja, ukakumbushwa andiko la nyuma. Harabasheketa santa, rabasheketa santa. Hebu naomba nani anisomee, nilikuwa sijapanga. Hebu nani anisomee nini Petro wakati anamkana Yesu? Matayo, nafikiri Matayo 28, sijui mstari wa ngapi. Wakati jogoo anawika mara saba. Mara tatu, sio mara saba. Naomba nisomeni, nisomeni, someni. Mungu kanipa neno. Asante kwa ajili ya rema hii. Raba sheketa santa riboshe haka ya nani hata ni Matayo ngapi? Matayo 28 mstari wa ngapi? Wakati 26, sio 28. 26 mstari wa ngapi? Haya, kuanzia 74. Hebu niwekee. Wewe soma tu mpaka alivyoanza kulia. Nataka nikupitishe mahali fulani hivi. Haya, ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Tuendelee. Petro akalikumbuka lile neno. Shakarabashe. Akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi. What happened to Peter? Rema. Actually, hebu nyie mnaosoma Biblia zile za Strongs. Hilo akalikumbuka lile neno. Hiyo asema akalikumbuka lile neno, imeandikwa nini pale? Hilo neno imeandikwa nini? Mstari ule wa 10 na ni wa 75. Strongs. Kuna Biblia moja inaitwa Strongs. Inasema nini? Rema. Jamani, niko vizuri. Yaani kilichomsaidia hapa, ile mara ya kwanza yalikuwa hayamuingii Petro. Utanikana mara tatu, limezubazuba tu Petro. Linaenda. Tena linabisha. Mimi, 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 mimi. Hata yani kata kufa niko tayari. Mwambia Petro utanikana, uanze kuomba tu toba mapema. Ah, mimi Yesu siwezi kukuacha mimi. Kizagazaga hapo hapo tumesoma tu kwa haraka. Ukianzia mwanzo, akaja wa kwanza akamkana, akaja wa pili akamkana, akaja wa tatu mpaka alijiapiza. Biblia inasema akachukua hata oath, akasema simjui huyu mtu. Halafu baadaye kukuliko. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Anamaliza mara tatu akasikia kokoliko. Ndio ikamwijia, aha, akalikumbuka rema na akaenda kulia, akasema, akatoka nje. Nafikiri alitubu. Akasema, Yesu uliniambia tu nikawa mbishi. Unajua mimi haya mambo ya kutosikia sikia neno lako yani. Mimi yani ndio mpaka nimefika hapo, mpaka nimekukana Yesu. Yesu, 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 Yesu. Nashukuru Yesu akamwambia, alipofufuka akasema mkaniitia wanafunzi wangu pamoja na Petro. Unajua Yesu naye alikuwa specific. Nyie hamjui. Yesu alikuwa anajua kwamba Petro atajiona kwamba amejitenga tenga, kama ametenda dhambi, mtenda dhambi mzuri.
Akamwambia mtakapotoka kamwiteni wanafunzi wangu mkawaambie pamoja na Petro. Kwa nini amwambie Petro peke yake? Kwa sababu alishajua. Alafu alipofika pale akasema, yes, Petro anipenda. Yes, nakupenda. Tunza kondoo wangu. Petro anipenda. Wewe wajua. Lisha kondoo wangu. Petro anipenda. Sasa akahuzunika. Yesu, mbona tunatiana kwenye kibano namna hii? Unakumbuka nini hivyo kukana Yesu? Maana sasa nishawahi kukukana. Unajua si maluelue ulivyotenda dhambi, si anakujaga? Na ndio mara nyingi unaona Yesu kama anaongea kama haongei kwa sababu ya dhambi zako. Ndio hivyo nimepiga uinjilisti. Wewe niangalie. Ndio. Sasa kana kufanya unakuwa guilty, unajisikia hukumu hukumu, hata wapendwa hutaki kukaa nao. Na Petro alikuwa anajiona kama vile hakubaliki kwa Yesu. Yesu akaja akamwambia mwiteni na Petro bwana. Bado ni mtu wangu tu, yeye sio kama Yuda. Yeye hajanisaliti, alinikana tu, ila nilimuonya hakutaka. Sasa rema wewe unazisikia rema. Akaikumbuka rema aliyoambiwa. Na ina maana hata leo neno aliloambiwa na Yesu lilikuwa rema, alafu Mungu akalikumbusha tena lile rema. Ndio maana nakwambia neno ambalo lilizungumzwa huko nyuma linaweza likaja kama flashback mazingira yoyote. Hiyo ni rema kwako. Tumeelewa eh? Kutumia logos. Tumeelewa eh? Haya. Sasa la mwisho ni kutumia, hebu twende kutumia hii logos tena. Hebu nisomee andiko wa Efeso 6 mstari wa 17. Wa Efeso 6 mstari wa 17. Pale ile neno tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Nataka kusema hapa neno, wale wenye hizo Biblia za Strongs ambazo zinaeleza Kigiriki cha hilo neno, na yenyewe inasema ni rema, kwamba kifupi nasema na upanga wa Roho ambao ni rema ya Mungu. Ndio Kigiriki. Ni neno la kuongea. Sikiliza, neno la kukupa mafunuo wewe, hilo ndio linakuokoa wakati wa vita. Chapeo na hiyo neno upanga wa Roho, sio neno la ujumla. Hapa azungumzi neno la ujumla kama Biblia. Mwe makini mnapotafsiri neno. Na sasa hivi wahubiri wote mwe makini mkisema neno. Mwe mnajua ni rema au logos. Hapa soma hiyo ni rema. Yaani kitakachokusaidia kwenye vita ni rema, sio Biblia yote. Yaani hata kama akichukua kwenye Biblia, ni ile ambayo limepata mafunuo ya Roho Mtakatifu kwako kwa wakati huo wa kupambana. Ndio maana anasema rema. Upanga wa Roho ni rema ya Mungu. Sasa utapataje kupona hivi vita hapa duniani? Ukitoka tu hapo unakumbana navyo. Hizo rema, si unahitaji rema? Unahitaji Mungu azungumze na wewe ukitoka tu hapa. Yaani natamani ukitoka hapa mwambie Mungu nahitaji rema. Kwa kweli Mungu wewe unazungumza na mimi maalum kwa wakati maalum kwa ajili yangu kupambana na vita katika maisha. Nahitaji rema, nikumbushwe rema, nikumbushe kitu ambacho Mungu kitanisaidia kwa wakati mapito nayoyapitia. Nikikwama mahali nipe rema. Umenielewa? Haya. Nimemaliza mimi hiyo. Imetoka. Mpaka rema ikolee. Haya, ya mwisho kwenye namna ambavyo Mungu analeta rema. Rema nyingine huja kama wazo ambalo Roho Mtakatifu, wazo kutoka kwa Mungu ambalo Roho Mtakatifu analinong'oneza, whispered. Hivi kuwhisper si ni kufanyaje? Ni kunong'ona au ni kupiga mluzi? Ni kunong'oneza. Anakunong'oneza katika, iko hivi. Kuna nyakati utakumbana na hali ambayo hakuhitajiki neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Nimeshakwambia mimi kuwa mchungaji. Nikupe na mifano mingine. Ununue gari gani? Unajua unahitaji uongozi wa Mungu. Si tumesoma pale kwenye nani, anayemtumaini Bwana, alafu anamsikiliza katika njia zake zote anamkabidhi. Ninunue gari gani? Nijenge nyumba namna gani? Yote hayo huwa kuna rema za Mungu.
Sasa hayajaandikwa moja kwa moja kwenye Biblia. Kuna nyakati you don't get a specific word from Logos. Hakuna neno ambalo limetoka kwenye nani, lakini wewe Mungu akazungumza na wewe. Nilitoa mifano na naomba unisikilize vizuri. Mwaka 99 ninamaliza masomo yangu kule Uingereza ya masters. Nikawa namuuliza Mungu. Nilikuwa mimi napenda kununua double cabin Hilux, Toyota Hilux. Nilikuwa nazipenda kweli double cabin. Sikuwa nataka kuwa mkulima, nafikiri ni mkulima kwa sababu mtoto wa mkulima. Kwamba kuna double cabin ambayo naweza nikachukua familia hapa katikati, na uzuri nilikuwa na watoto watatu tayari. Nawapiga watatu, afu mbele mke wangu, afu nyuma, alafu nyuma tumepiga mzigo. Hiyo ndio double cabin Toyota Hilux. Yaani nilikuwa naipenda kweli. Hata mke wangu actually tulishaongea hata na mke wangu, si ndio? Tukakubaliana nikitoka kule Mungu akinisaidia pesa tunanunua Toyota Hilux. Sasa wakati nakaribia kurudi nikapiga mahesabu ya hela nilizonazo, ninaweza kununua Toyota Hilux. Lakini nikamwambia Mungu, ninunue Toyota Hilux na kimbele mbele changu sasa. Na Mungu akaongea bwana. Mungu akaniambia usinunue Toyota Hilux, nunua saluni car kwa bei rahisi. Alafu hela zingine zote zilizobaki upeleke vyombo kanisani kwenu. Jerusalem Temple, nendeni mkaulize, mwaka 99. Pive, huyo anazikumbuka mpaka zilikuwa. Walikuwa wanatutamani au walikuwa wanasali kanisa jingine. Wanasema, Dr. Maboko akaleta Pive. Alafu ndio habari ya mjini. Pive, wakati ukiona Pive kila mtu anakuangalia. Anasema, wameula Jerusalem. Lakini kuna mtu kateseka. Wakati wanashangilia, mimi nilipigwa za kupigwa kwa sababu niliuliza. Lakini nashukuru Mungu, nilipokubali rema, nilishawaambia, nikafika nikapewa consultancy ya mwezi mmoja, nikalipwa 2,900,000, wakati vyombo nimenunua kwa 1,500,000. Unaona hayo mambo ya Mungu? Rema. Yaani nasikitika mimi. Nasema sasa itakuwaje Mungu? Hata kile kiwanja si uko Triple J nilikuwa sijamalizia kulipa. Sasa nadaiwa 1,700,000 kule. Na Mungu kaniambia chukua. Nikasema ila Mungu. Ila uzuri wa Mungu, mawazo yake hayachunguziki. Akili zake ziko juu sana na maamuzi yake kuliko mawazo yetu. Nikamtii. Ile nafika tu pap. Nafika kuripoti kazini mama. Wakaniambia kuna consultants, kuna mtu kutoka Ulaya, ni Mjerumani, utakuwa unafanya naye kazi wewe kama local consultant. Alafu consultants yenyewe mimi ni kumtafsiria. Can you imagine? Kwamba maka atakwenda kuwahoji watu Kiingereza wengine hawajui na Kijerumani hawajui. Sasa Kiingereza mimi nacho cha Kayumba, angalau nimetoka kwa Queen Elizabeth kusoma Kiingereza bado moto moto. Akasema wewe ndio unafaa. Bwana kiulaini bwana. Mimi nilikuwa nampa mawazo kidogo kwa sababu nilikuwa na ujuzi na hayo mambo. Akiniuliza nampa. Akiniambia nikimaliza tu yeye ndo anakwenda kuandika. Mimi nimetafsiri, natoka nakwenda kulala zangu, napiga maombi, natafuta rema zingine. Bwana, mwezi mmoja 2,900,000. Nikasema e Mungu, fungu la 10 chukua 290,000 kula. Alafu nataka kula nini tena Mungu? Akaniambia nunua makochi pale kanisani. Nikanunua makava sio 500,000. Alafu nenda kalipe sasa kule Triple J. Nikalipa. Nilimpelekea Mr. Kiando, jamaa alikuwa anamiliki anaitwa Mr. Kiando bwana. Nikampa kama vile yani na wewe. Sasa 2,900,000, toa 290,000, alafu toa na 500,000, zimebaki ngapi? Si nimetoa tu 790,000 hapo. Kwa hiyo ni 2,000,000 na ushe. Na change utatumia mwanangu, umeteseka sana na wewe. Nimetoka pale bwana, yani namfuata Kiando kifua mbele. Tan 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 tan. Akasema, "Hey! Hey! Hela umezitoa wapi zote hizo?" Nikamwambia, wewe unacheza na rema nini wewe? Cheza na rema nini? Haya wewe sasa rema, wewe usio unazisikiliza rema. Mimi nakuruhusu wewe acha tu. Wengine Mungu anawapaga kibano, mtoe hela hapa hamtaki. Kazi kwenu. Na wapiga hapa hapa. Mchana kweupe. Leo nawafundisha wanangu. Sasa hilo limeandikwa wapi mimi ninunue Salonika? Toyota Carina ED TZP 25 ilitesa hapa mjini. Imeandikwa wapi? Hiyo.
Hiyo si mimi nimepata rema mimi. Ndio nakuelezea sasa, kuna mambo mengine hayajaandikwa kwenye Biblia. Na Mungu anakupa unapokuwa kwenye maombi, unapotafakari neno lake, unashangaa tu mwisho wa siku inakuja flashback tu nda, na wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hapa hata ukikwepo unakosa amani. Ukitaka kufanya unajisikia amani. Nimekwambia hiyo ndio rema sasa. Wewe fumba tu macho wasema Mungu nakupa. Tusidaiane. Yaani fanya kama umezitupa. Sijakaa sawa. Huyu hapa mama muulizeni. Gari akawa hana gari huyu. Nikamwahidi kumnunulia gari. Na wewe unaendesha mama unaona. Nikamwahidi kabisa mwaka huu nakununulia gari. Anasema sawa. Bwana we, naomba. Kulikuwa na sijui kuna mambo gani sijui kanisani. Mungu akaniambia kabisa kwamba usinunue gari kwa mkeo. Hizo hela zote nazihitaji. Nasema, he. Nasema Mungu huyu. Na nimezikusanya. Muulize huyu hapa. Sasa utamwambiaje Yusta hapa? Yusta, Mungu kasema kwamba nisikununulie gari mwaka huu, utanunua mwakani. Ashukuriwe mama yenu mnamfahamu. Akasema mapenzi ya Bwana yatimie. Muage watu wa rohoni. Wengine watawakatalia na hazina ndio zinafunguka. Anakukatalia. Nikanunua mamilioni yote mwe. Mungu chukua. Mwambia Yusta imebuma. Ila Yusta kwa sababu yuko rohoni, uzuri tulishaambizana. Mimi na Yusta tulishapizana, huwa tunaelezana kabisa. Mungu akizungumza rema, usinibishie. Mke wangu hatujawahi kuongea. Maana wasije wakasema mimi nasema uongo. Tulishakubaliana. Yaani Mungu akisema na yeye, mimi naheshimu. Akisema na mimi tusiingiliane. Sasa hicho ndo kiapo kalinisaidia. Kumwambia sasa mapenzi ya Bwana na iwe kwa Bwana kama alivyonena. Asante kwa wanawake hawa wazuri hawa. Nikafanya. Nilivyofanya tulipungukiwa mama. Si ndio kwanza zikaongezeka. Nafikiri ndio wakati huo sasa yakaanza mabaraka yale ya kuongezewa mishahara kazini. Unaambia unataka shilingi ngapi? Wakati unapata 500,000 alafu mtu anakuja kuambia nitakupa 2,700,000. Sasa Mungu akupe nini? Ni mnyime tu eti milioni ngapi hizo? Sasa si ndio nikaanza kuinvest mfululizo. Nunua mavyombo, fanya nini? Mnafikiri ni easy? Nyie mnafikiri ni rahisi, lakini rema kuisikiliza ndio inaleta ukombozi. Kama mkisikiliza rema wanangu, mkisikiliza sauti ya Mungu inayonena, anayoleta flashback, analeta wazo kwenye akili, hata wazo la kufanya biashara. Sikiliza, hata ninavyoongea ndio nilitoa unabii asubuhi. Wakati naongea nikasema hapa ninavyoongea, huyu anajua anachukua hiyo neno analipeleka kwenye biashara zake, huyu analipeleka kwenye huduma, huyu analipeleka sijui kwenye kufungua huduma ya Maboko kule Triple J, sijui anajua mwenyewe, au kununua gari ya kwake na Grace. Yaani ndio hivyo. Sasa kila mtu usitake kusema tukitoka hapa wote mtakuwa mmenielewa kwa mtindo ule ule. Anayajua mahitaji yako ya sasa na atakupa rema yako kupitia haya ninayoongea. Mnafikiri wote mnanielewa vile, yani vyote, yani mtafanyia kazi vile vile? Hapana, kila mtu anatafakari anayoyapitia. Hapa mwingine ana mgonjwa, tayari rema imemsaidia. Kwamba kama mawazo yake hayafikiriki, tayari imeshamkomboa mwingine. Tayari akasema basi kama nivyo anaweza kumponya ndugu yangu. Anajua hali unayopitia. Kwa hiyo anakupa rema kulingana na wewe mwenyewe ulivyo. Mengine ni kupitia logos, mengine kupitia tu ile ufahamu. Sasa nimalizie hivi. Umuhimu wa rema.
Umuhimu wa neno linalozungumzwa. Namba moja, linakuja papo kwa papo katika hali yako ya sasa. Haya na summarize tu yale ambayo nimezungumza. Uzuri wa rema, kusikiliza rema ni huu, au umuhimu wa kusikiliza rema ni neno ambalo linakuja papo kwa papo kwa hali unayoipitia sasa. Namba mbili, ni neno linalokuja kwa ajili ya mahitaji yako binafsi wewe kama wewe. Ndio umuhimu wa rema. Biblia inasema kwa watu wote, lakini rema inasema kwako, hata kama akitumia Biblia inakuja kwako personally. Asubuhi niwaambia personalized and customized. Inakuwa ni neno ambalo liko personalized and customized for the solutions of your current situation. Kwa hiyo kikubwa hapo ni personal, ni kwako binafsi. Namba tatu, hili jambo, hii rema linakusaidia kufanya maamuzi katika mambo ambayo hayaonekani moja kwa moja kwenye Biblia. Kama nilivyokupa maelezo. Nilishawaambia kwamba mimi hata kuja hapa Mbeya ilikuwa ni rema. Mimi siku nakuja Mbeya, naamua kuja Mbeya, najua kwamba hapa ndio mahali pa kufanya kazi. Ni kanisa zima linaomba kwamba nibaki Dar es Salaam, hata mchungaji wangu anaomba. Mimi na mke wangu nikashtuka, nikamwambia mke wangu, hebu tuombe mapenzi ya Bwana yatimizwe. Baadaye Bwana akasema na mimi, nenda Mbeya. Katika watu 8 waliopangwa kuja Mbeya, nikaja peke yangu. Na unajua kwa nini walikuwa hawataki kuja? Ni kwa sababu wanajua kule Dar es Salaam ndio jikoni, unaweza ukaenda kwenye embassy, unaweza ukapata scholarship kirahisi, unaweza ukatembea tu ukafika. Sasa mimi scholarship nikaja kuzipata huku niko Swekeni Mbeya, remote. Hata embassy sijui. Wakanifuata wenye embassy. Nilivyoanza mivuko ya kwenda Dar es Salaam, wakasema una godfather wewe. Eti kwenda Dar es Salaam, kwenda nje, sio Dar es Salaam, kwenda nje ya nchi. Ya kwanza kabisa nikamwambia Bwana, katika kazi hii tuliyokupa tunataka ukapige ka short course hivi ka miezi 3 Uingereza. Na ndio kalikuwa ka kwanza, mimi sijawahi kwenda Uingereza. Du, miezi 3. Nitamani kumshuhudia kila mtu. Yaani kitembea. Nakwenda Uingereza bwana. Hivi najua nakwenda Uingereza. By the way, yani kama vile ulikuwa hutaki kumwambia, kumbe ndio unamwambia. By the way, ninakwenda Uingereza. Siku hizi mimi sijidai hata kwenda Uingereza. Lakini siku hiyo la, naenda Uingereza, visa na passport nanunua. La la la. Nilivyogongewa na kavisa kwa Uingereza tu nchwe, natamani tembe nako hapa, alafu naambia usiongee mengi. Umeweka nini mfukoni? Haina shida, hamna haja ya kuongea sana. Seme sana. Mungu mzuri wewe. Kusikiza rema. Ah, nzuri sana ise. Nikaona wapita pale wakasema, hey, unatupitaga tu hapa. Wanafika hapa airport. Hey. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, Mungu wangu mpaka nikaza nimetoka tu Uingereza nikamwambia uende South Africa wiki 2 ukajifunze masuala ya uongozi wa centralized system, health system. Nikamwambia wow. Wiki 2, mji unaitwa East London, South Africa. Piga pale kakozi. Nimetoka kule nikamwambia unakwenda mwezi wa 9, unakwenda Ivory Coast. Unajua Cote d'Ivoire wewe? Cote d'Ivoire unafahamu? Unakwenda kwenye mkutano wa dunia wa ukimwi. Nasema si mambo ndo haya sasa. He, nakaa kidogo unakwenda kusoma masters Uingereza. Mtoto wa Maboko mimi. Msikiliza rema. Wow, unaona rema zinavyolipa eh? Yana kutamanisha ili usikilize rema. Rema za muhimu. Haya. Namalizia la mwisho. Faida ya mwisho. Rema inasaidia kufanya kuleta Matokeo makubwa, great achievements. Rema inasaidia kuleta great achievements. Asubuhi nilisema kama unataka kunielewa, nenda kamuulize Ibrahim, baba wa imani. Anaambiwa toka wewe katika mji wa baba yako na mama yako, utoke katika mji wa familia yako, utoke katika nchi ya watu wako, uende katika nchi nitakayokupa, alafu huko nitakubariki. Hiyo ilikuwa ni rema. Matokeo yake leo si ndio baba wa imani? Na Yesu akapatikana kwenye ukoo wa Ibrahim. Hey, unaona aliyechotii ni rema. Habari za Musa. Musa yuko machungani huko anachunga ng'ombe za Yethro mkwe wake. Yesu, Mungu anamtokea anamwambia, ninakutuma ukawakomboe wana wa Israeli. Hiyo ni rema. Kwani iliandikwa wapi kwenye Biblia kabla pale kwamba Musa ndio atakuwa mkombozi? Alizungumza na yeye personally. Akaona kijiti kinawaka na akasogea, akamwambia usisogee. Jitakase. Sikiliza, nenda kawakomboe, nimesikia kilio cha watoto wangu Israeli, wewe ndio mkombozi. Mimi sijui hata kusema. Si unajua alivyotetea. Mimi kigugumizi changu hiki kweli nikasema. Sema haya basi nakuhurumia. Haruni atakuwa anasema kwa niaba yako. Lakini sibadilishi, huko pale pale wewe ndio utaongoza. One of the great leaders. Muda hunitoshi kuzungumza habari za Paulo alivyoitwa akasikia rema kwamba yeye atakuwa ni mtume kwa mataifa. Hakujawahi kutokea mtume wa mataifa. Petro alikuwa Mungu anahangaika kuambia mpaka kuwapeleka kwa mataifa, mpaka wagombane ngumi mateke na nini na maono mengi mengi. Likapatikana tu lijamaa tu kalipiga mweleka, alafu akaliambia kuanzia leo utakuwa mtume wa mataifa. Rema. Akasema siku ya asi yale maono. Anasema siku ya asi yale maono. Mungu akaniambia Yesu. Nikamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni Bwana ni naye ambaye unatesa kanisa langu. Rema. Petro, tupa jerife lako, tupa nani nini ule kokoro lako huko saizi mchana kweupe. Anasema kwa neno lako, kwa rema yako, mimi kwa uzoefu wangu singeweza kutupa, lakini kwa neno lako ninafanya. Alizaa, alipata samaki wa kumtosha. Petro kutembea majini, ikiwa ni wewe niambie. Akasema rema ni hii, tembea. Akatembea. Muda unitoshi kusema Maboko akamsikiliza Mungu kwa ajili ya THM. Ilikuwa ni rema. Na ndio maana uko hapa leo mwanangu. Nimekufungisha na harusi. Ni nani angekufungisha harusi kama isingekuwa mimi kukubali? Nimeshamaliza. Hallelujah. Nataka nikujue sana.